Angu, ikiwa umeokoka, sio mwisho wa wokovu, ni mwanzo wa maisha ukiokoka. Amen. Kwa hivyo usiseme mimi nimeokoka, shetani hawezi kunipata. Ukiokoka ni tikiti ya kuenda mbinguni. Wokovu ni tikiti ya kuona ufalme wa Mungu. Umenielewa? Lakini ikiwa haujui njia za kufanikiwa, utafilisika na utakuwa maskini dunia hii na umeokoka. Unajua kuna watu ambao ni maskini dunia hii na wameokoka na wananena kwa lugha, na kuna watu hawajaokoka na wanaabudu shetani na ni matajiri. Ni kweli. Muulize mwenzako, umeokoka ama hujaokoka? Na uko na pesa ama wewe ni maskini? Alafu mwambie usinijibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukitaka kufanikiwa katika dunia hii, ukishazaliwa usianze maisha tu, shika break, ujue unatoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. La sivyo itafika jioni na bado uko kwa kitanda na unafikiria uliamka. Tangia uokoke wewe, ndio umeokoka ukajazwa na Roho. Kwa nini shida zako zimeongezeka? Na uliokoka ufanikiwe, si ndio? Kwa nini mtoto akiwa kwa tumbo haugui mpaka mama augue? Na akizaliwa watu wanasherekea, lakini hapo ndio ataanza temperature, mara anatapika, anaharisha, ako na vidonda, na hakui na vidonda kwa tumbo. Ni kweli. So siku ile umeokoka, umezaliwa kiroho. Na ukizaliwa kiroho uko na alama ya Yesu Kristo, na shetani atakuona, maana kwako kuna nuru. Watu wakitembea gizani, aliye na torch anaonekana, asiye na taa haonekani. Amen. Na wakati ule umezaliwa katika wokovu, nyota yako imeachiliwa. Na hiyo nyota ikiachiliwa, sababu Kristo anapeana nyota, amesema ya kwamba na nitawapa nyota ya asubuhi vile nilivyopewa na Baba. Unapookoka nyota yako inaachiliwa, na ikiachiliwa inang'aa, na waganga wa kwenu, wachawi wa kwenu na marafiki zako wanafiki watajua uko na nyota. Na wenye akili hawaui watu, wanachukua nyota zao wanaenda nazo. Watu wasio na akili hawajui maisha, huua watu. Na ukitaka kujua mtu hajauawa na amemalizwa, kusoma amesoma, elimu ako nazo, akili hana, ndoa hana, kazi hana, chochote hakuna, kizungu ndio tele, urembo namba moja, usichana namba moja, ndoa hakuna, watoto hakuna, na ako tu na ameokoka. Yesu ni nani? Muulize mwenzako, umeokoka? Sasa ni kwa sababu alipookoka hakujua uokovu ni nini na amepata nini kwa wokovu. Na ukishapata, maandiko yanasema linda sana ulichonacho hadi nitakaporudi. Na je, unajua maandiko yanasema walimshinda muovu shetani kwa damu ya mwana kondoo na neno la nini? Ushuhuda. So damu ya mwana kondoo inahusika na madhabahu. So wewe ambao umeokoka, elewa ndani ya uokovu umeokoka katika ufalme wa Mungu. Then there is something called God's altar. Na God's altar inatengenezwa na mchungaji. Na mchungaji akitengeneza inakuwa na nguvu sawia na jinsi mchungaji ameilinda na anaitumia. Mtu ananielewa? Nyinyi mlipookoka mnaingia kwa kila kanisa. Haikuzuii kuenda kanisa mbinguni, utaenda mbinguni. Ukiokoka hata ukienda kwenye kanisa ambao pastor ni msherati, utaenda mbinguni tu. Lakini utaenda mbinguni ukisumbuliwa na usherati. Ukiokoka ukiingia kwenye madhabahu ambao kuna ukora, utaenda mbinguni tu. Si utatunza wokovu? Utapambana na hiyo roho ya ukora, mbinguni utaenda.
Lakini utateseka tu. Maandiko yanasema na Lazaro akawa maskini, akafa akiwa maskini. Lakini the same Bible says na Abrahamu alikuwa tajiri. Hawa watu wote ni watu wa Mungu. Mmoja amekufa akiwa maskini, mwingine amekufa akiwa tajiri. Tajiri wa kubakishia watoto wake, Yakobo, Isaka na Yusufu. Lakini huyu Lazaro ameokoka na amekufa akiwa maskini. Wakati ule ambapo unaokoka, ujue nyota yako imeanza kung'aa. Nyota ya Yesu Kristo itang'aa ndani yako na utawindwa. Mnaokoka, mnaenda kanisani, ni sawa, lakini hamtaki kujua Mungu kwa undani. Tafuta mahali ambapo utasaidika, mahali ambapo kutakuwa na uwezo wa kulinda hiyo nyota uko nayo. La sivyo utaenda kanisani na utaumia tu. Na kama hauna nyota ulipokonywa, sababu uokovu ni vita vya kiroho. Uokovu sio kuokoka na kuenda mbinguni tu. Wokovu, mimi nimekuuliza, ukiwa na mtoto kwa tumbo hausikii ako na joto, lakini ukimzaa ameanza joto, mara anatapika. Kwa nini? Amezaliwa. Hata mapepo yanajua kuna mtu amezaliwa. Wewe umezaa, uko na watoto, walipata wapi nyota? Kanisa lako halina maana. Na ninaomba tu mnisamehe na pia usinisamehe huko huko. Wewe unaenda kanisani kwa sababu iko karibu na kwenu. Na niliwahi wafundisha kile kanisa madhabahu iko nayo ndio unapata. Usitoe sadaka hata kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel kama huijui. Usitoe, kaa na pesa zako, tena umezitafuta kwa jasho nyingi sana, usitoe. Usitoe mpaka ujue ni nini iko kwa madhabahu ya New Life. Ukishajua hautaniuliza nitoe nini. Huyo roho atakwambia toa nini na utapata nyota gani. Pesa umetafuta kwa bidii, bank ni yako, ATM card ni yako, jasho ni lako. Lakini mwanangu, naomba relax, don't be in a hurry. Saa zingine kaa hivi, angalia madhabahu hii, madhabahu inakaaje? Na ukitaka kuangalia madhabahu, ujue madhabahu, chunguza pasta wake, msikize vile anavyokuongelesha, vile anavyokushauri. Ukiona mama anachapa watoto wake, anataka wawe na future nzuri. Ukiona mama anabembeleza watoto wake, anafuga nyoka, watamuuma kesho. Ukiona pasta anarekebisha washirika wake, ako na maono mazuri na wao.